Roho wa neema, Roho wa kweli, Roho wa Baba, tunaomba Mfalme wa Falme saa hii ukatufundishe, ukaguse mioyo yetu, e Bwana mabwana, na kuifunua kweli ya Mungu aliye hai, ambayo iende ikafanyike vazi na utukufu katika maisha yetu, e Bwana. Nijalie mimi mtumwa wako neema ya kunena na kulitafsiri neno lako, e Bwana, sawasawa na makusudi yako. Kila atakayelisikia neno hili Baba, akauone utukufu wako, akaguswe na nguvu zako na kubadilishwa maisha yake. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mshukuru Mungu kwa ajili ya fursa hii ya kipekee jioni ya leo kupata tena tafakari ya neno la Mungu na ujumbe ambao Bwana amenipa jioni ya leo. Nimeupa kichwa chenye maneno yanayosema maisha mapya katika mfumo mpya. Maisha mapya katika mfumo upya. Na maandiko tunayosimamia yanatoka katika kile kitabu cha Mathayo sura ya 9 na mstari ule wa 14 mpaka ule wa 17. Biblia inasema namna hii: Wakati ule wanafunzi wake Yohana wakamwendea wakasema, kwa nini sisi na Mafarisayo twafunga, bali wanafunzi wako hawafungi? Yesu akawaambia, walioalikwa arusini wawezaje kuomboleza muda bwana harusi akiwapo pamoja nao? Lakini siku zitakuja watakapoondolewa bwana harusi, ndipo watakapofunga. Hakuna mtu atiaye kiraka cha nguo mpya katika vazi kuukuu, maana kile kilichotiwa huondoa kipande cha lile vazi, na pale palipotatuka huzidi. Wala watu hawatii divai mpya katika viriba vikuukuu, na kama wakitia, vile viriba hupasuka, divai ikamwagika na viriba vikaharibika. Bali hutia divai mpya katika viriba vipya, vikahifadhika vyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunaona kama somo letu linavyosema, maisha mapya katika mfumo mpya. Yesu alipokuja duniani alikuta Mafarisayo katika mfumo wa maisha fulani waliokuwa nao, katika mfumo wa maisha waliokuwa nao. Na Yesu alikuja na mfumo mpya kutoka kwa Baba yake, mfumo mpya kutoka kwa Baba yake. Kwa hiyo hakuwa amekusudia kurekebisha mfumo wa Mafarisayo, lakini alikuja kutengeneza au kuweka mfumo mpya ili maisha mapya ya watu yasiweze kuendelea kukaa katika mfumo wa zamani, bali watu wanapomwamini yeye na kupata maisha mapya, basi waingie katika mfumo mpya au taratibu mpya. Ndio maana tunasema hapa maisha mapya katika mfumo mpya. Na ndio maana kwenye teksti ambayo tumesoma watu walimfuata Yesu au wanafunzi wa Yohana na wengine wengine, akamwambia mbona Mafarisayo wanafunga na sisi tunafunga na watu wengine wanafunga, mbona wanafunzi wako hawafungi? Kwa nini hawafungi? Yesu akawajibu mambo ya ajabu sana. Akawaambia, mstari wa 15, walioalikwa harusini wawezaje kuomboleza muda bwana harusi akiwapo pamoja nao? Lakini siku zitakuja watakapoondolewa bwana harusi, ndipo watakapofunga. Sasa haya maneno Yesu anajaribu kuwaeleza wale kwamba yeye alipokuwepo zilikuwa ni zama zingine. Umeona kwamba wanafunzi hawawezi wakafunga maadamu bwana harusi yupo, yeye akiwepo, kwa sababu kuna neema, kuna uwepo huo. Lakini akawaambia kwamba siku zitakuja bwana harusi atakapoondolewa, yani Yesu atakapoondoka, Watalazimika kufunga, watalazimika kufunga. Lakini kwa sasa hapana, bado bwana harusi yupo, hajachukuliwa, hawana haja ya kufunga. Wao wale wafurahi, lakini ziko siku zinakuja. Lakini hakuishia hapo, akaendelea sasa mstari wa 16. Sasa ndio ana introduce maisha mapya katika mfumo mpya. Anawaambia hakuna mtu atiaye kiraka cha nguo mpya katika vazi kuukuu, hayupo. Yaani wewe nguo yako imechakaa chakaa, alafu unakwenda kuchukua kitambaa kipya uje uweke kiraka pale. Anasema hapana, ile nguo mpya itaharibu iko hiyo nguo ya zamani, kwa sababu haviendani, itavuta, itaharibu. Akaweka hiyo pembeni, akasema wala hakuna mtu ambaye anaweza kuchukua divai mpya akaweka kwenye kiriba, kwenye mtungi wa zamani. Ile divai ina nguvu, inaweza kupasua huo mtungi, inaweza kupasua mtungi. Lakini divai mpya itawekwa katika kiriba kipya. Maana yake Yesu anasema nini? Anasema mafundisho yake yeye na mafundisho ya Mafarisayo ni vitu viwili havipatani kabisa. Havipatani kabisa. Haiwezekani mafundisho ya Yesu Kristo yaje yakae katika msingi wa mafundisho ya Mafarisayo. Haiwezekani. Haiwezekani. Mfumo aliouleta Yesu Kristo haiwezekani uje uingie katika mfumo wa Mafarisayo. Anasema haiwezekani. Maisha mapya lazima yawekwe katika mfumo mpya. Huwezi kuwa na maisha mapya kama Mkristo alafu ukaishi katika mfumo wa Kifarisayo. Yesu hiyo alikataa, alikataa, alikataa kabisa. Na Yesu hasisitizi reformation, hasisitizi reform au improvement ya mapokeo ya Mafarisayo. Hapana. Yeye anatoa njia mpya ya maisha. Analeta agano jipya ambalo linataka mageuzi na sio kuweka viraka viraka au marekebisho. Anataka mageuzi, transformation. Transformation. Kwa hiyo mafundisho ya Yesu ni kama divai mpya inayohitaji chombo kipya, chombo kipya, namna mpya ya kuishi, namna mpya ya kuenenda. Huwezi kuchanganya mafundisho ya Yesu Kristo na imani nyingine, mafundisho ya Yesu Kristo na tradition za Mafarisayo, haiwezekani. Lakini tunaona hatari kubwa sana kwenye maisha yetu ya sasa kwamba watu tuliookoka tuna maisha mapya, lakini tunataka kuishi katika mfumo wa zamani au mfumo wa Kifarisayo. Hivyo vitu haviwezi vikaenda. Unasema mchungaji, unamaanisha nini? Sikiliza nikwambie. Na haya mafundisho ya Yesu haya kwenye hii sura ya 9, msingi wake mkubwa uko kule kwenye sura ya 5, sura ya 6 na sura ya 7 kwenye hotuba ya mlimani. Nikupe mambo machache tu. Nikupe mambo machache. Ukifungua sura ile ya 5, sura ya 5 ya kitabu cha Mathayo, mstari wa 38 pale mpaka ule wa 42. Mstari wa 38 mpaka 42 anasema namna hii. Huu ni mfumo wa zamani, mfumo wa zamani. Mfumo wa zamani na maisha ya zamani. Anasema hivi, mmesikia kwamba imenenwa jicho kwa jicho na jino kwa jino. Haya ni maisha ya zamani, mfumo wa zamani. Anasema lakini mimi nawaambia. Anatupa maisha mapya, anatuingiza kwenye mfumo mpya. Lakini mimi nawaambia, msishindane na mtu muovu, lakini mtu akupigae shavu la kuume mgeuzie shavu la pili. Na mtu atakaye kushtaki na kuitwaa kanzu yako mwachie na joo. Na mtu atakaye kulazimisha mwendo wa maili 1 nenda naye maili 2. Akuombaye mpe, naye atakaye kukopa kwako usimpe kisogo. Usimpe kisogo. Nini Yesu anachotufundisha hapa? Yesu hapa anatufundisha swala la kusameheana. Swala la kusameheana na kuachilia. Kwamba mtu yule anayekutendea mabaya, Anakutendea mabaya. Mfumo wa zamani unasema jino kwa jino, mrudishie, fanya hivi. Lakini anasema mimi nawaambia msishindane na mtu mwovu, au msilipe au mkafanya maovu kama yule aliyowafanyia uovu, kama kwa kufanyia hivi na wewe umfanyie hivi. Anasema hapana, maisha mapya katika mfumo mpya. Lakini leo hii sisi watu tuliookoka, watu wanaotufanyia vibaya, wanatuumiza, wanatutakia mabaya, sisi tunawafanya nini? Sisi unakuta wengine mtu anaomba maombi kama vile anaongozwa na shetani, na bila shaka atakuwa anaongozwa na shetani, kwamba kwa sababu tu mtu kamfanyia mabaya basi anamwombea sijui huyo afe kabisa, auawe kabisa, ikiwezekana apate ajali, ikiwezekana sio. Ni Mungu yupi anayeweza kujibu mambo ya namna hii? Na mtu anadiriki kuja kutoa ushuhuda kabisa, kuna mtu alinionea, alinidhulumu, nikamwambia utaona, naingia kwenye maombi, nikafunga siku 3, yule mtu akapata ajali akafa. Ni Mungu yupi aliyeweza kujibu maombi ya namna hiyo? Sio Mungu wa mbinguni. Sio Mungu wa mbinguni. Yesu anasema hapa kwamba anasema hapa swala la msamaha, la kutokulipiza. Yaani unapofanya hivyo maana yake ni kama umelipiza. Kwa hiyo Mungu hawezi kujicontradict, ajipinge yeye mwenyewe, hapana. Anasema mmesikia kwamba imenenwa jicho kwa jicho na jino kwa jino, lakini mimi nawaambia msishindane na mtu. Msishindane na mtu. Biblia sehemu nyingine inasema nini? Kushindana kwetu sisi sio juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme, mamlaka za pepo wabaya, mashetani, majini, hivyo. Kwa hiyo ukichinja, ukipiga, we chinja majini, chinja mashetani, chinja sio, lakini sio mwanadamu. Sio mwanadamu. Mwanadamu kama mwanadamu akiondokana na hayo maroho ni mtu mzuri kabisa wa Mungu, ni mtu mzuri kabisa wa Mungu. Lakini ukiangalia mstari ule wa 45 mpaka wa 46, sura hiyo ya 5, anasema mstari wa 43 mpaka ule wa 46, anasema hivi: mmesikia kwamba imenenwa, mpende jirani yako na umchukie adui yako. Na umchukie adui yako. Lakini mimi, Yesu anabatilisha anaposema hapo, lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi. Oh, Yesu Kristo tusaidie. Waombeeni wanaowaudhi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni. Maana yeye huwaangazia jua lake waovu na wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Maana mkiwapenda wanaowapenda ninyi, mwapata thawabu gani? Hata watoza ushuru je, nao hawafanyi hayo hayo? Tena mkiwaamkia ndugu zenu tu, mnatenda tendo gani la ziada? Hata watu wa mataifa je, wao hawafanyi kama hayo? Basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Hapa pana kazi kubwa. Anasema wapendeni, mmesikia imenenwa kwamba mpende jirani yako, umchukie adui. Mfumo wa zamani, maisha ya zamani. Lakini maisha mapya katika mfumo mpya, Yesu anasema wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi. Niulize swali, ni walokole wangapi leo hii tuliomwamini Kristo tunawaombea wanaotuudhi? Wanaotuudhi. Ni walokole wangapi wanawapenda adui zao? Kwa kuwapenda adui, Yesu hamaanishi kwamba ujipeleke peleke tu kwa adui namna hii, hapana. Lakini kumuombea adui toba, kumuombea adui kwamba Mungu akutane naye, Mungu amgeuze maisha yake. Lakini leo mtu anayetutesa, mtu anayetufanyia mabaya, yani na sisi tunamuombea mabaya, tunamtakia mabaya. Yesu anasema tunafanya kitu gani cha ziada? Tunafanya kitu gani cha ziada? Kwa sababu mtu anatakiwa auone upendo na rehema za Mungu kupitia sisi tuliomwamini Kristo. Sisi ndio tumewekwa tufunue upendo wa Mungu. Adui anaponitendea mabaya, bado nikamsamehe, Nisimrudishie mabaya, nikanyamaza kimya, nikamuonyesha upendo, atafikiri huyu mtu ni wa namna gani? Atasema hapana, huyu mtu sio wa kawaida. Akiendelea kunitafakari, atauona ukuu wa Mungu aliye hai na Mungu atatukuzwa. Lakini leo walokole tunajisifia kwamba fulani alinichezea, nikaomba maombi mfungo wa siku 2, akapata ajali, akaangamia. Sasa hiyo ni roho gani wanangu? Hiyo ni roho gani? Chukulia mfano wa Mtume Paulo. Mtume Paulo wakati anaitwa Sauli alichinja Wakristo wengi sana, wengi sana. Lakini kumbe ndani yake alikuwa amebeba kazi kubwa ya Mungu, kazi kubwa ya Mungu. Kama Wakristo wangemuombea Sauli maombi sijui ya kumchinja na kumwangamiza, leo hii tungesoma nyaraka za Paulo mtume, tungesoma. Tusingeweza kusoma. Umeona? Kwa hiyo hebu tuwe na macho ya kimungu kwa wale ambao tunawaona kama ni maadui. Yesu anabadilisha mfumo, maisha mapya katika mfumo mpya. Unapomwangalia adui huyo unaomwona adui anatesa ndoa yako, anatesa maisha yako, anakutesa kule kazini, muangalie kwa jicho la kimungu. Muangalie kwa jicho la kimungu. Mwambie tu kwamba Baba, msamehe huyu, hajui analolitenda, hajui. Mbariki, usimlani, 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 usimsemee mabaya, kwa sababu Mungu wetu hayuko namna hiyo, hayuko namna hiyo. Anawaangazia jua na anaonyeshia mvua wema na wabaya. Wema na wabaya ndio tabia ya Mungu wetu, ndio tabia ya Mungu wetu. Lakini leo sisi walokole tunataka tuishi maisha mapya katika mfumo wa zamani. Tumeokoka lakini bado tunawachukia maadui. Tumeokoka bado tunashindwa kuwaombea maadui. Maisha mapya katika mfumo wa zamani haiwezekani. Maisha mapya lazima yaende katika mfumo mpya, katika mfumo mpya, Katika mfumo mpya. Anasema, lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni. Maana yeye huwaangazia jua lake waovu na wema, waovu na wema. Kwa nini wewe waovu na watazama kwa jicho lingine? Usiwatazame kwa jicho la huruma. Na anasema kama tunawapenda wale tu walokole wenzetu, wale wanaotufanyia mema, tunafanya jambo gani la zaidi? Kwa sababu hata watoza ushuru wanapendana wao kwa wao, wanapendana wao kwa wao. Sisi tunatakiwa tufanye jambo la ziada, tuwapende wanaotuudhi, tuwapende na kuwaombea wale wanaotufanyia vibaya. Tutakuwa tumekwenda maili mbele, tutakuwa tumewazidi. Lakini nje ya hapo tuna tofauti gani na watoza ushuru? Kwa sababu au na walevi, kwa sababu na wao wanapendana wao kwa wao. Lazima tufanye jambo la ziada. Ndiyo Yesu amekuja kutupa maisha mapya katika mfumo mpya ambao utatuwezesha kufanya mambo ambayo hata ulimwengu utashangaa kwamba hawa watu wakoje. Sio tukoje, tumechukua tabia ya Baba yetu wa mbinguni. Glory be to God. Glory be to God. Kwa hiyo anasema sura ile ya sita mstari wa kwanza kuendelea. Anasema, angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu, kusudi mtazamwe na wao. Kwa maana mkifanya kama hayo hampati thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni. Basi wewe utoapo sadaka usipige panda mbele yako kama wanafiki wafanyavyo katika masinagogi na njiani, ili watukuzwe na watu. Amini nawaambieni, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe utoapo sadaka, hata mkono wako wa kushoto usijue ufanyalo mkono wako wa kuume. Sadaka yako iwe kwa siri, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Atakujazi. Kwa hiyo unaweza ukaona hapa maisha tulionayo sasa, Yesu amekuja kubadilisha, kwa sababu Mafarisayo walikuwa mema yote au wema wote waliokuwa wanaufanya Mafarisayo, lengo lao sio kufanya kwa ajili Mungu atukuzwe, walikuwa wanafanya ili wajionyeshe kwa watu kwamba wao ni wema. Wanafanya wema ili waonekane kwa watu. Wakisaidia mtu watatangaza, wakitoa pesa watajionyesha namna hiyo, wakifanya kitu chema wanataka umma uwaone, umma uwapongeze. Yesu anasema hapana, Hayo ni maisha ya zamani katika mfumo wa zamani. Maisha mapya ndani ya Yesu Kristo katika mfumo mpya. Wema wako ujulikane na Mungu. Usifanye kitu kanisani, usitumike ili mchungaji akuone. Usitumike ili watu wakuone wakupongeze. Wakikupongeza isokee, lakini isiwe ndiyo nia yako kwamba unafanya ili uonekane kwa watu. Anasema wewe umekwisha kupata thawabu yako. Umekwisha kupata thawabu yako. Umekwisha kupata thawabu yako. Ukristo wetu wa sasa, mambo mengi tunafanya ili tuonekane na watu, watu watusifu, watu watuinue, watu watutukuze. Yesu anasema mmeshapata thawabu yenu, kwa sababu hayo ni maisha mapya katika mfumo wa zamani. Tunachotaka ni maisha mapya katika mfumo mpya. Lakini Yesu anaendelea mstari ule wa 5 hapo, sura hiyo ya 6 Mathayo mstari wa 5 anasema tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Haya ni maisha ya zamani katika mfumo wa zamani, namna ya kusali. Hebu tujitafakari ndugu zangu, leo hii sisi watu tuliookoka, yaani ukienda mlimani tu kufunga, ukifika kule tayari ushapiga picha, umeziposti namna hiyo, mara umelala hivi, mara umelala hivi, ili nini? Watu waone na wajue kwamba wewe unaomba sana au wewe unafunga sana. Mimi sikukatalii, piga picha, tuma unavyoweza kutuma, hakuna shida. Lakini Yesu anasemaje? Maisha mapya katika mfumo mpya. Mnaposali msiwe kama wanafiki, kujionyesha onyesha tu kwamba sisi ndio tunaomba sana, sisi ndio tunafunga sana. Anasema huu ni unafiki, ni maisha ya zamani katika mfumo wa zamani, au maisha mapya katika mfumo wa zamani. Maisha mapya katika mfumo mpya. Ukiwa mlimani kule, baba yako ndio wakuone, baba yako aliye sirini ndio ajue uko mlimani, ndio ajue uko mlimani. Lakini sio kuonyesha onyesha watu kwamba uko mlimani, mara umelala hivi, mara umekaa hivi, mara umefanya hivi, mara umefanya. Yesu anakataa, Yesu anakataa. Mungu atusamehe sana. Anasema ingia kwenye chumba chako cha sirini na baba yako aliye sirini atakujazi, kwa sababu yeye ndio anatakiwa akuone na nia yako, lakini sio kujionyesha kwa watu. Tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe usalipo, mfumo mpya katika maisha mapya katika mfumo mpya. Ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako, usali mbele za baba yako aliye sirini, na baba yako aonaye sirini atakujazi. Ukishakuwa kule mlimani, jifungie huko, acha kurusha rusha mapicha kwenye, jifungie kwenye chumba chako cha ndani. Mungu ndio ajue kwamba unaomba, Mungu ndio ajue kwamba umefunga, lakini sio kujionyesha kwa watu namna hii, kujionyesha kwa watu namna hii, Kujionyesha kwa watu. Yesu anakataa. Kwa hiyo Yesu amekuja kutuletea maisha mapya katika mfumo mpya, katika mfumo mpya, katika mfumo mpya. Ndugu zangu, Yesu anasema huwezi kuweka divai mpya katika kiriba cha zamani, kitapasuka, kitapasuka. Maisha mapya hayawezi kukaa katika mfumo wa zamani. Maisha mapya Yesu Kristo yakae katika mfumo wa kujionyesha onyesha tu kwa watu kwamba sijui tunafanya nini, tunaomba, tunafanya nini. Anasema hiyo haiwezekani, hiyo haiwezekani. Lazima yataharibika tu, lazima kimoja kitapasuka, lazima kitapasuka. Maisha mapya lazima yaingie katika mfumo mpya, mfumo mpya. Na Yesu amekuja kutuletea maisha mapya katika mfumo mpya. Alikuwa anavuruga kabisa maisha yale ya zamani ya Kifarisayo na mfumo wa Mafarisayo. Kwa hiyo tusiishi maisha mapya katika mfumo wa zamani. Hapana. Haya mafundisho haya ya Mathayo sura ya 5, ya 6, ya 7 ni mafundisho ya msingi sana, kwa sababu ndiyo yamebeba upya wa maisha na mfumo mpya. Ndiyo yamebeba maisha mapya na mfumo mpya, na mfumo mpya. Lakini inasikitisha, Kwamba maisha yetu ya sasa kama Wakristo, tumemwamini Yesu Kristo, tumepokea maisha mapya, lakini tunaishi kwenye mifumo ya hovyo, mifumo ya zamani, ambao ni walokole lakini tumejaa chuki, ni walokole lakini tumejaa maombi tu ya kuangamiza wengine. Hayo ni maombi gani? Ni maombi gani ya kuwatakia wengine mabaya? Hayo ni maombi gani? Una maisha mapya lakini katika mfumo wa zamani, katika mfumo wa zamani, katika mfumo wa zamani. Hiyo sio sawa, hiyo sio sawa. Yesu anatuambia tuwaombee maadui zetu, kwa sababu wale tunaowaona maadui kesho wanaweza kuja kuwa vyombo vizuri vya Mungu aliye hai. Mfano mzuri ni Paulo, mfano mzuri ni Paulo, mfano mzuri ni Paulo. Kwa hiyo usije sijui mchawi kakuloga, kwa hiyo na wewe unasema sijui unamwombea afe apate ajali. Maombi ya namna hiyo yatajibiwa na shetani, lakini sio Mungu aliye hai, sio Mungu aliye hai. Mungu anataka watu wote waifikirie toba, waifikirie toba. Kilio chetu kwa watu wema na wabaya kwamba Baba tuhurumie, Baba tuhurumie, hatujui tunalolitenda, tuhurumie, tuhurumie, ili Mungu ageuze maisha ya wale tunaowaona ni maadui waweze kuwa vyombo vizuri vya Mungu aliye hai. Ndugu zangu, Mungu atusaidie mimi na wewe tuishi katika maisha mapya ndani ya mfumo mpya, ndani ya mfumo mpya. Haiwezekani tuseme tumeokoka alafu tumejaa chuki, tumeokoka tumejaa uadui, tumeokoka lakini tumejaa kujionyesha onyesha na kujisifu sifu na kujinyanyua nyanyua na kujiinua inua. Haiwezekani, haiwezekani. Hayo ni maisha mapya ndani ya mfumo wa zamani, lakini Yesu anataka maisha mapya katika mfumo mpya. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, asante kwa uaminifu wako na uweza wako, e Bwana. Tunakushukuru Yesu Kristo kwamba ulikuja ili kutupa maisha mapya katika mfumo mpya. Tunaomba utusaidie e Bwana Mungu mtakatifu, tutoke kwenye mafundisho ya zamani na maisha ya zamani ya kifarisayo e Bwana, tuingie katika maisha mapya ndani ya Yesu Kristo na mfumo mpya e Bwana, tuweze kuwapenda maadui, tuweze kuwaombea wanaotuudhi. Kwenye maombi tujifungie kwenye vyumba vyetu vya ndani, tukitafuta kuonekana tuna Baba aonaye sirini. Tuondolee roho ya kujionyesha Bwana mabwana kwa watu. Tuondolee roho Mfalme ya kufanya mambo ili kufanya wema ili kuonekana na watu e Bwana. Lakini yote tufanyayo tufanye kwa utukufu wa Mungu aliye hai. Baba, tuhurumie pale ambapo tumejionyesha, pale ambapo tumefanya wema ili tutazamwe na watu, pale ambapo Bwana mabwana tumewapenda wale ambao wanatupenda sisi tu, tumeshindwa kuonyesha tabia yako Mungu kwa maadui zetu. Baba, tuhurumie, tusaidie e Bwana, tuishi maisha mapya katika mfumo mpya ndani ya Yesu Kristo, katika jina